Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye design ya ile barabara kwenye swali la msingi ilikuwa ni Nata Mugumu kupitia Sanzate moja kwa moja. Sijui kwa nini wali design hivyo mwanzoni, lakini ingekuwa Nata ikapita Fort Ikoma kwenda Mugumu ingesaidia sana kwenye utalii kwa Western Gate ya Serengeti. Sijui kwa nini walifanya mkato, lakini ingezunguka hivi ingekuwa na impact kubwa zaidi kitaifa, kifedha na kiutalii. Mambo ya ndani ya nchi, swali la Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi, kwa niaba yake
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Vedatus Mathayo, mbunge wa Musoma Mjini, naomba sasa swali lake namba 378 lipate majibu.
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, tafadhali Injinia Masauni.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vipo vyanzo vikuu vitatu vinavyosababisha ajali za barabarani nchini. Vyanzo hivyo ni makosa ya kibinadamu ambayo huchangia kwa asilimia 76, ubovu wa magari asilimia 16 na mazingira ya barabara huchangia kwa asilimia 8. Makosa ya kibinadamu ni pamoja na uendeshaji wa kizembe, hatari, mwendo kasi, ulevi, uzembe wa wapanda pikipiki, uzembe wa baiskeli, uzembe wa watembea kwa miguu na sababu nyinginezo kama hizo. Aidha, serikali kupitia jeshi la polisi imekuwa ikitoa elimu ya waendesha bodaboda juu ya namna nzuri ya utumiaji wa pikipiki, ikiwa ni pamoja na kuvaa kofia ngumu, kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa leseni za waendesha bodaboda ili kupunguza wale waendeshaji wasio na leseni ambao wanaweza kusababisha ajali. Mheshimiwa Spika, serikali imekwisha liona hilo na kwamba kuna hatua mbalimbali zinaendelea kufanyika ili hatimaye adhabu zipatiane kati ya waendesha bodaboda na wale wa magari makubwa.
Mheshimiwa Getere, uliza swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Naipongeza kwa serikali kwa majibu mazuri walioitoa, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa utafiti na maeneo mengi yanaonyesha kwamba bodaboda wengi katika nchi hii na hasa kwa mkoa wa Mara wanafanya kazi ile bila kupata mafunzo rasmi ya kazi yao. Hasa ni lini serikali itatoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu kwa vijana wote wanaoendesha bodaboda katika mkoa wa Mara? Swali la pili, kwa jimbo langu la Bunda na hasa wilaya ya Bunda kumekuwepo na usumbufu mkubwa wa bodaboda wakati wa siku za minada, na hasa mnada wa Mgeta, Bitaraguru na mnada wa Buramba. Sasa je, waziri uko tayari kuja Bunda na hasa jimbo la Bunda kukutana na viongozi wa bodaboda na wataalamu wako wa trafiki katika jimbo la Bunda ili kuona namna gani ya kutatua kero hiyo, hasa siku za mnada inakuwa kama inafanya operation?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwita Getere, mbunge wa Bunda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Mwita Getere. Nakumbuka niliwahi kufanya ziara katika jimbo lake, tulishirikiana kwa karibu sana kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zinawakabili wananchi wake zinazohusu vyombo vyetu vya Wizara ya Mambo ya Wananchi tunazikabili. Na nimhakikishie Mheshimiwa Spika kwamba hata katika hili swala ambalo amelizungumza la usumbufu wa wananchi wake kwenye minada na akanitaka mimi niende, basi nimhakikishia kwamba nitafanya hivyo kama ambavyo nilifanya wakati ule. Lakini kuhusiana na swala la mafunzo kwa mkoa wa Mara, tumekuwa na utaratibu mzuri tu jeshi la kupitia kikosi cha usalama barabarani wa kutoa mafunzo na elimu kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani. Hata hivyo, nichukue nafasi hii kumhakikishia kwamba kwa kuwa nitakwenda katika jimbo lake, basi tunaweza kushauriana kwa mpango mahsusi ya jimbo lake kuhusiana na utaratibu wa kutoa elimu ili kuepusha usumbufu kwa wananchi wake, hususan au vijana waendesha bodaboda waweze kutii sheria na kuepusha usumbufu na hatimaye kuepusha ajali zinazoendelea kupoteza maisha ya wananchi.
Nikuona Mheshimiwa mbunge wa Mbozi, uliza swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Katika wilaya ya Mbozi kumekuwa na usumbufu mkubwa sana kwa vijana wa bodaboda ambao wameamua kujiajiri ili kuweza kujikimu katika maisha, na wamekuwa wakinyang'anywa pikipiki hasa katika mji mdogo wa Mlowo pamoja na mji wa Vwawa na maeneo mengine. Wamekuwa wakisumbuliwa sana na pikipiki zao zinachukuliwa kupelekwa vituo vya polisi. Je, serikali haioni kwamba huku ni kuwanyanyasa vijana ambao wameamua kujiajiri kupitia kazi hii ya bodaboda inayowapatia kipato wao, na wengine wameamua kuachana na maisha yao ya awali ambayo hayakuwa mazuri, wameamua kujiajiri? Sasa ni lini serikali sasa itakataza maaskari wasiwanyanyase vijana hao ambao wanafanya kazi hii ya bodaboda katika wilaya ya Mbozi?
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Haonga, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatukubali kuona wala haturuhusu kuona askari wakinyanyasa wananchi. Si jukumu la askari kunyanyasa wananchi. Lakini kuhusiana na swala ambalo amelizungumza kuhusiana na jimbo la Mbozi kuhusu vijana hawa ambao anadai yeye kwamba wananyanyaswa na waendesha bodaboda, mimi niseme ifuatayo. Kwanza, hili tulishatolea maelekezo hapa bungeni kwamba kuna maaina ya makosa ambayo pikipiki zikamatwe na kuwekwa katika vituo vya polisi kuanzia sasa, na tumeshatoa haraka huo katika makao makuu ya jeshi la polisi ili wautekeleze. Sasa sina hakika kama hawa ambao anawazungumzia Mheshimiwa Haonga wako katika yale makosa ambayo tumeyaruhusu waweze kukamatwa, ama katika makosa ambayo tulishakataza kwamba yasikamatwe. Kwa hiyo nitakachoweza kumhakikishia ni kwamba tutafuatilia kujua kwamba kama yatakuwa ni makosa ambayo tulishaelekeza wasikamatwe vijana hao, basi tutachukua hatua kwa kushindwa kutekeleza maelekezo ya wizara. Lakini kama itakuwa ni makosa ambayo yanaruhusika na tumeruhusu waweze kukamatwa, basi tutamuelimisha Mheshimiwa Haonga ili aweze kuelimisha wananchi wake wafahamu na waepuke kufanya makosa kama hayo.
Mheshimiwa Bagwanji, alafu Mheshimiwa Selasini. Mheshimiwa Bagwanji,
Asante sana Mheshimiwa Spika, nataka niulize Mheshimiwa Naibu Waziri, hao watu wa mabodaboda wana tabia moja mbaya sana, na mimi ashafanyiwa wageni wangu. Wanapora simu halafu wanakimbia. Na hapa juzi katika area D napokaa mie, mama moja alikuwa na simu, wamekuja watu wa bodaboda wamepora. Sasa hatua gani Mheshimiwa Rais? Wanapenda wanyonge watu wa bodaboda, lakini tabia hii ni mbaya sana kwa kupora. Kesho atakuwa na bastola, atakwenda katika manyumbani au madukani. Kwa hivyo mimi naomba Mheshimiwa Naibu Waziri atoe sheria gani hawa watu wa bodaboda wanafanya tabia hiyo mbaya kwa kupora simu pamoja na begi.
majibu ya swali hilo muhimu.